E bwana, ni aje mwanafamilia wa JMTZ Media. Jina langu ni John wa Michongo, hiyo ndio AK yangu, lakini jina langu kamili ni John Peter Laurent. E bwana, karibu tupige stori za hapa na pale, ikiwa ni siku poa sana ya Ijumaa, tumepoa. Niko na mwanangu anaitwa Amil TZ. E bwana, leo tunawaletea news na story kadhaa nini kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Yes, Bongo Flava ambayo inakimbiza East Africa kwa ujumla. E bwana, mengi sana yanatokea, mziki unakuwa, wasanii wanajipata, wasanii wengi sana, umwamba unaendelea hapa na pale, kila artist anaonesha ubabe wake kwenye game. Game imekuwa haina mnyonge bwana. Baada ya Ramadhani na mfungo wa Kwaresma kuisha, artist wengi wamekuwa na project nyingi sana. Waliheshimu huu mwezi wa mfungo, wakasema ngoje kwanza hizi kazi zetu, project zetu tuziweke pembeni, tusubiri kwanza mwezi mtukufu upite, then tuanze kudondosha madude. Bwana, baada ya Idi kumekuwa na project nyingi sana zimeshushwa. Artist kibao wamedondosha ngoma, ngoma ziko poa sana. Nikimesha ni artist wengi sana. Darassa kashusha ngoma, kadondosha ngoma. Yes, Harmonize kashusha ngoma, Platform kadondosha mzigo, Nay wa Mitego pia amedondosha mzigo. Yes, of course ni ngoma juu ya ngoma, kila artist ameachia project zake. Lakini sasa hii wiki na hii siku ya leo kumekuwa kidogo kumechangamka kidogo. Inawezekana aidha kuna papa alitaka kidogo kuzimisha baadhi ya ngoma, na bahati mbaya wazo hilo likawa limempelekea pia athari kwenye mziki wake na kampuni yake na lebo yake kwa ujumla. Tunaweza kusema hivyo tukiwa na sababu kadha wa kadha. Kana sisi tuendelee kupiga story, tukuletee ni nani ambaye kimemkuta hicho. Yes, niko na mwanangu Amili TZ. Yes, let's talk, let's talk, ngoja tuzungumze. Yes, mwanangu Amili, niache mwanangu.
Ah, safi kabisa ndugu yangu.
E bwana, karibu sana wanafamilia JMTZ, wanataka kujua info za hapa na pale kuhusu game ya Bongo Flava inavyoenda nini, na wewe ukiwa ni mdau mmoja wapo wa music na unaona kinachoendelea kwenye mitandao hapa na pale, hebu tupe highlight yako, unaona nini kwenye hii game kwa sasa, hasa siku ya leo, mengi sana yamekuwa yanaibuka.
Kwenye game yetu mimi cha kwanza ningependa kusikitika, napenda kusikitika kwa sababu kuna nyakati ambao mtu unakuwa unaingia katika masikitiko lakini ya furaha. Hii ni kwa sababu ya kuona kwamba kuna pointi kubwa ambayo imetokea juu ya lebo ya WCB kuinterfere na kampuni ambayo inasambaza miziki yao.
Yes.
Ya, kwa nini nasema kwamba nasikitika? Nasikitika kwa sababu jambo kama hili sikutarajia kabisa kuweza kulisikia katika nyakati kama hizi, kipindi ambacho WCB imejijenga miaka na miaka, wasanii wengi wamepita pale na wengine wametoka, kama Harmonize, Rayvanny, wote hao wamepita pale na wametoka, lakini leo hii ije kuonekana kwamba wao wanapata tabu katika kurelease kazi zao. Kumbuka ni watu ambao wameweza kufanya kazi na makampuni makubwa ambayo yanasambaza mziki.
Yes.
Tunarekodi juu ya Diamond Platnumz kusign pamoja na Universal Music, nakumbuka hilo.
Okay, hebu kwanza kabla hatujaendelea, let's talk kwanza tuangalie hawa Ziiki ambao Diamond yeye, of course mwanafamilia wa JMTZ ni kujuzi hapa ambacho tunataka kukizungumzia. Hapa tunataka kuongelea dakika kadhaa, masaa kadhaa hivi yamepita, Diamond ametoka kulalamika, alikuwa anahitaji kurelease ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Lavalava siku ya leo. Lakini hiyo ngoma imekuwa kidogo ina changamoto za hapa na pale kutokana na kampuni ambayo wanafanya nayo kazi imeleta rejection. Ndo hapo point ilipoanzia, na Diamond ameweza kutoa mapovu yake IG kwenye Insta story, ameweza kutoa povu zake za kutosha pale kuhusiana na kuwa rejected kwenye kurelease hiyo ngoma ambayo yeye alipanga itoke leo. Yes, hebu tupige story kwanza hapa mzee Amili. Hawa Ziiki kwanza wameanza kufanya na kazi na Diamond muda gani mpaka sasa?
Ziiki ni kampuni kubwa ambayo inamilikiwa na wa South Africa. Kwa Tanzania nafikiri tumeweza kuijua kwa kupitia jina la muziki.
Lakini kabla ilikuwepo ni Spice Digital, hao walikuwa wako South Africa wakisimamia miziki ya wasanii huko, lakini ilipokuwa inazidi kukua zaidi na kutaka kuingia East Africa, walileta jina la kampuni yao katika lugha ya Kiswahili, Muziki.
Okay.
Yeah. Tazamia nyimbo za zamani, na nafikiri ni moja ya kampuni ambayo ilitoa somo zuri sana juu ya kiwanda cha YouTube kwa wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Yeah, kiwemo wakina Diamond ni wasanii wa kwanza kabisa kwa Tanzania kuweza kupata udhamini wa wasanii.
Yeah.
Haikuishia kwao, kuna wasanii kwa kina Christian Bella, kuna kina Kasimu Mganga, hawa wote waliweza kuitumia hii kampuni katika kusambaza miziki yao na kuilinda kazi zao za miziki kupitia platform za kuuzia miziki.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kampuni ambayo ni kongwe kwa hapa Tanzania kufanya kazi na wasanii wetu. Mpaka tumeweza kuona msanii kama Chege pia aliweza kuwa mmoja wa wanafamilia wa Ziiki. Kama unakumbuka kuna nyimbo ambayo ilitoka Wache Waoane pamoja na Diamond, walifanya promotion kubwa sana ya muziki mle ndani.
Yeah. Yeah.
Waliweza kuvaa fulana ya kampuni hii na obviously ile ilikuwa ni ishara ya kufurahia mafanikio juu ya kampuni ambayo inafanya kazi.
Kuna kitu kinanijia ukitaja Ziiki au Spice, nakumbuka kuna complaint funny pia ilitoka kwa MB Dogg akidai kwamba kuna ile ngoma yake mapenzi kitu gani kama sikosei. Alikuwa analalamika kutoka Basata, amelalamika sana mitandaoni, alienda mpaka Basata na ile kesi sijui iliishia wapi. Ni si ndio hawa hawa ambao ni Ziiki kwa sasa?
Yeah, ndio, lakini kwa swala la MB Dogg, huyu bwana Mbwana, ni jambo ambalo si jambo la kutupia mzigo hawa Ziiki.
Yeah.
Nafikiri wao Ziiki walikaa katika sehemu yao nzuri ya kufanya kazi ya kusambaza muziki ya wasanii, ila ili sakata la MB Dogg linahamia kwa timu nzima ya WCB na rais wao, kwa sababu
Yeah. Okay.
hii kazi ya MB Dogg kwa kule Ziiki inaonyesha kwamba ilikuwa submitted na msanii ambaye ni Diamond, kwamba Diamond ikiwa inaonyesha kwamba yeye ni mmiliki wa ile kazi, kwa hiyo anaiuza kama ambavyo amesubmit kazi zake zingine.
Yeah. Wa ile ngoma kazi zake zingi ya.
Ndio, kwa hiyo hili lilikuja kwa MB Dogg na lilisikitisha sana katika tasnia yetu ya muziki ya Bongo Flava, kwa sababu hawa wote ni Bongo Flava, ni Watanzania. Yeah, ni kitu ambacho tunasema ni cha ukatili kama mwenyewe MB Dogg anavyosema, kwa sababu kazi ya mtu ambaye ameweza kuitolea jasho.
Yeah. Yeah.
Ikumbukwe MB Dogg ni msanii wa Bongo Flava ambaye ni mkongwe.
Yeah, moja ya watu ambao wametengeneza njia.
Yeah, exactly.
Yeah.
Lakini inakuja kuumiza kwa sababu wao kupata fedha ambayo wanaipata wasanii wa sasa hivi kupitia miziki hii, kupitia hizi platform ambazo wanauzia miziki, kwao ilikuwa ni finyu sana.
Yeah.
Wao walitegemea fans kuweza kuwatuza kwenye show zao, ndicho kikubwa ambacho kwa wanakitegemea, au kuuza tape zao, kitu ambacho hakikuwa kikubwa sana tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hili jambo ni la MB Dogg pamoja na Diamond. Bahati mbaya mpaka sasa hivi haujafikia mwafaka na Diamond hajaweza kujibu kitu chochote kile.
Yeah.
Sidhani kama ni pointi ambayo Ziiki wanaweza wakaongea kwa sababu wanaye mmiliki wa ile kazi.
Yeah.
Ya kwa hiyo wao anapaswa atoe tamko na
Mmiliki wa kazi ndo anapaswa atoe yeah, kwamba hii ngoma itoke kwenye nanili yangu kwenye yeah.
exactly, au kama malipo basi itabidi yule ambaye aliiweka ndiye amlipe bwana MB Dogg, kwa sababu aliyeweka ndiye anayelipwa.
Yes, ndo anayepokea nani.
Yeah. Diamond angetoa malalamiko kwamba hajalipwa kazi ile ya MB Dogg, tungejua kwamba bado Ziiki ina changamoto.
Yeah.
Lakini Diamond hajatoa malalamiko ya aina yoyote, maana kwamba hiyo hela ya miaka 13 ameila yeye na yeye hajapeleka hela yoyote kwa MB Dogg.
Tukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka kule YouTube kwa miaka 13 kwa nyimbo kama MB Dogg na kitambo hicho imetoka, na najua yule ni mtu ambaye kitambo sana ameanza music na ana fans wengi kiasi kwamba unaweza kusema si ni generation ya kuanzia 2000 hivi labda ndo hawezi ukawa unamjua, lakini way back huko unamjua. Timisi inaweza kuwa ni pesa nyingi sana ambayo imetokana na ile ngoma ya
Kwa uzoefu wa platform ya YouTube juu ya monetization, niweze kusema kwa ufupi tu, kwa siwezi kusema exactly kwamba inaweza ikawa kiasi gani, lakini niweze kusema kwamba light ningelikuwa nalijua kwamba labda MB Dogg hana hata kiwanja hapa Dar es Salaam, basi kwa hiyo pesa ambayo angeweza kulipwa, naamini Dar es Salaam hapa town angeweza kumiliki hata kiwanja.
yeah. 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 I see, for sure, for sure.
Yeah,
Okay, so hiyo issue tutamtafuta MB Dogg siku moja tuweze kupiga naye story, tuweze kujua hitimisho ilikuwa nini kwenye kudai. Of course hata kwenye IG yake ukitembelea utakuta kuna barua ya mwisho ameposti sijui mwaka 2023 kama sisei.
Ya, ilikuwa 2023 Julai.
Yes, Julai, and ameposti ile barua ambayo ilitoka BASATA akiwaomba wampe go ahead ili aweze kwenda mahakamani kwenda kudai haki zake, sababu baada ya kuona kwamba kama hajaweza kupata msaada kwa utananili wizara yenyewe na kwa muhusika yule mlalamikiwa. Yes. So let's speak about hili ambalo linaendelea sasa kwa Diamond Simba Platnumz Dangote. Yes, kwa wewe unahisi Diamond kwa level ambayo anayo kwa sasa ni kweli ni sawa yeye kulalamika kwenye mitandao kwamba nyimbo yake imekuwa rejected na kampuni ambayo pia anafanya nayo kazi?
Mimi limenipa wasiwasi, ndio maana mwanzo nilisema kwamba nasikitika kutokana na hii pointi kufikiwa, kwa sababu ni ukiangalia ni malalamiko ambayo bado hayana nguvu.
Yes.
Kwa nini nasema hayana nguvu? Nimeweza kulifuatilia hili sakata na kuona malalamiko ya Diamond juu ya hii kampuni, akilalamika jambo la kwanza kwamba Ziiki inataka iwe lebo ya WCB.
Yeah.
Ya, kwa sababu ametuweza kutuelezea pale kwamba hapo mwanzo Ziiki walitaka wanunue share katika hii kampuni, lakini WCB waliweza kukataa.
Yes.
Ndio, kwa hiyo kama waliweza kukataa, Ziiki ilifungua lebo yake. Kwa hiyo itambue kwamba Ziiki wana record lebo yao ambayo inasimamia wasanii Afrika kiujumla, lakini pia wakawa wamebaki katika part ya distributor.
Yeah. Yeah. Distributor kwa WCB.
Ehe. Kwa hiyo kwamba bado wakawa wanafanya kazi na WCB.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kufikia point hiyo, ina maana kwamba ni kampuni ambayo imeweza kuaminika kwa WCB. Kwa nini imeweza kuaminika?
Yeah.
Kwa sababu WCB imezunguka katika dunia kiujumla. Sasa hivi tunaweza tukazungumzia, hakuna tasnia au taasisi yoyote ya muziki ambayo haijui WCB.
Yeah. Yeah.
Universal, Sony, kampuni nyingi sana kubwa ambazo zote zinatambua uwepo wa WCB.
Yeah, kubwa zote, yeah.
Kwa hiyo
For the experience na miaka mingi sana kuwa kwenye game.
exactly. Kwa hiyo Diamond pia ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao wamefika kwenye hizo record label kubwa ambazo zinasimamia wasanii manguri kama Universal, tunajua ina wasanii wakubwa pale kama waliopita kama marehemu Michael Jackson alikuwepo pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni point ambayo naamini kwamba yeye mwenyewe pia ameweza kupata uzoefu na taratibu zote zinazofanya haya makampuni.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo inapokuja kulalamika kwenye hili jambo, nafikiri amekosea. Nimeweza kuangalia pia upande wa pili wa Ziiki, wameweza kumjibu na nimefurahi kwamba wamemjibu mapema sana tofauti na watu walivyokuwa wametarajia.
Yeah. Yeah.
Haijaweza kupita zaidi ya masaa mawili ameweza kuwajibu. Na majibu yao yanaeleweka. Sababu tungekuwa kuna ukakasi wa aina yoyote tungeweza kuelewa, lakini majibu yao yanaeleweka, na hii yote kwa sababu ya sheria na taratibu ambazo wameingia wao kama wafanyabiashara.
Yeah.
Ziiki wao wanasema kwamba taratibu na sheria ambazo wamekubaliana wao katika mikataba yao ya kazi ni kwamba nyimbo inatakiwa iwe submitted ndani ya siku 21, yani wiki 3. Ina maana kwamba kampuni itapokea nyimbo wiki 3 kabla haijatolewa, itafanya taratibu zake zote.
Yeah.
Kutoka hapo nyimbo itaweza kuachiwa muda wowote. Lakini wamekuja kuongeza kwamba hata kama itakuja kutokea kuna udhuru ya aina nyingine yoyote ile, basi msanii ana uwezo wa kutoa nyimbo siku 7, yani wiki moja kabla nyimbo haijaweza kuwa distributed katika platform zote. Hivyo tunakumbuka Diamond aliweza kuanza kuipromote hii nyimbo tarehe 16.
Yeah.
Ya, tarehe 16 mwezi wa Aprili aliweza kuanza kuipromote nyimbo pamoja na Lavalava, kwa sababu nyimbo ni ya Lavalava. Na Ziiki kwenye barua yao wameeleza kwamba ni kitu cha tofauti hata kwa wao kukipokea, kwa sababu msanii ameleta nyimbo tarehe 16, sawa, na anataka iachiwe tarehe 19.
Yeah.
Kumbuka hiki ni kinyume cha taratibu.
Yeah.
Msanii anataka, sio taratibu ambao wamejiwekea wao kwamba bwana hii nyimbo ehe.
Yeah.
Kwa hiyo wao kama Ziiki walisimama katika taratibu zao.
Ya kutoka kwenye wiki tatu mpaka siku 3. Of course kama tarehe 16 leo Tarehe ngapi yani?
19.
Siku kama tatu hivi.
Na tarehe 19 siku ambayo ilikuwa haijakamilika kabisa.
Ni out. Yes, out of arrangement kabisa. Hii of course direct tunaweza kusema hapa kweli Ziiki wameongea jambo.
Yeah, wameongea jambo na ni la wazi kwa sababu wao kama record label bado wana taratibu zao kwa wasanii wao. Kwa just imagine kama wao wanaweza kulipokea jambo la msanii akaingia studio leo na kutaka kuitoa nyimbo leo leo.
Yes.
Hapana, lazima ifikie mameneja waweze kuipokea, kuisikiliza na kufanya tathmini ya soko husika.
Yeah.
Ndivyo ambavyo mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wangu naona Diamond kuna jambo jingine ambalo liko nyuma yake, naweza tukasema.
Sasa je, tujiulize Diamond alikuwa na lengo lipi kwenda kinyume na makubaliano ya lebo yake? Je, inawezekana ana mpango wa kuzima hizi ngoma ambazo zimetoka kwenye hii wiki, au ana mpango gani mpaka kuweza kujaribu kuforce iwe released ngoma ndani ya siku tatu tofauti na makubaliano ya distributor wake? Wewe una mawazo gani kwenye hilo?
Kwenye hili mimi nitalichukulia kwenye pointi ambayo umesema kwamba ana mpango wa kuzima, kuzima, naweza nikazungumzia lugha gani? Kama ambavyo tunajua Diamond ni giant, anataka aonyeshe ule ugiant wake pamoja na lebo yake.
Yes.
Ikumbukwe umeweza kusema kwamba baada ya mwezi mtukufu wasanii wamekuwa na shauku sana ya kuweza kutoa kazi zao, kwa sababu mashabiki zao wameweza kuwamisi takriban mwezi mzima pasipo kutoa kazi ya aina yoyote bala show yoyote ile.
Yeah.
Kwa hiyo mtiririko wa wasanii na kazi zao, Diamond mwenyewe pia ameweza kuwa na shauku kubwa ya kuweza kuingia katika mtiririko huu wa wasanii na kutaka kuonyesha ukubwa wake.
Na hasa kwa nini imekuwa kwenye siku ambayo ngoma ya Harmonize imekuwa released na endo hiyo hiyo anataka kudondosha ngoma.
Kwa
Mi conclusion yangu bwana Mr. Mili, mimi naona ugiant bwana anataka kuonyesha ugiant wake polini hapo.
ni kitu ambacho tulikizoea katika siku za nyuma kwamba kuona timu ya WCB inakuwa haipo comfortable kuona competitors wake wanakuwa wana take over katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah, wana take over. Yeah. Na of course saizi imekuwa tofauti sana. Kama zamani ilikuwa ukiona Simba la Masimba ametaja tarehe fulani anaenda kufanya jambo, wengine wanatulia bana, da, hebu acha ipite kwanza hii hapa. Lakini saizi naona kama hamna, wewe taja tarehe yako, atakuja Aslay atataja tarehe yake, hata kama mkimechi ni kazi zitasema.
Yeah. Kimechi ya hii tunaweza tukasema kwamba mziki umekuwa. Kuna mstari mmoja ambao Harmonize aishai kutuambia kwamba kila mtu amekuwa kambale kwenye hii game ya amekuwa kambale.
Yeah.
Sasa hichi kitu unaona kitu ambacho kinateza sana timu ya WCB na kuona kwamba numbers kweli zinapungua kwa wasanii wake tofauti na mwanzo.
Yeah.
Tunaweza kuona Zuchu ameweza kutoa nyimbo yake ya mwisho ya Zawadi, spidi imekuwa ya kawaida sana. Mbosso ameweza kutoa Amechelewa, nyimbo yake inaitwa Nimechelewa, spidi imekuwa kawaida na ndogo sana.
Yeah.
Lavalava ameweza kutoa piano lake, alitoa nyimbo mbili mara ya mwisho double release, lakini imekuwa ni namba za kawaida sana, japokuwa yeye hajatoa nyimbo muda mrefu.
Yeah.
Nafikiri shauku yake kubwa ilikuwa anataka ianzie hapa. Sasa inampa changamoto kuona anataka achie nyimbo katika nyakati hizi, na Ziiki hawajaweza kumruhusu katika wakati ambao aliutaka yeye kiutaratibu. Kwa hiyo ni point ambayo Diamond nafikiri angekuwa ni kufuata tu taratibu ile ambayo alikuwa anaitaka, na kusema kwamba wanataka waue lebo ya WCB sidhani kama ni kweli.
Tuki yeah. Huwezi huwa lebo kwa staili hiyo.
Sidhani kama ni kweli.
Of course kuna jambo pia mimi linanitia mashaka mpaka narudi kwenye ile point yangu kwamba mimi na conclude Diamond kuna kitu anataka kukifanya hapa, sio kwamba Ziiki wamemkosea, kwa sababu kwenye zile message zake za Insta story nimeona kuna kitu anasema tutawatumia hata WhatsApp hizo ngoma. Sasa ukimtumia mtu WhatsApp akawa nayo, lengo lako ni nini? Yaani unataka ngoma isikike au unataka mauzo ya platform? Sababu WhatsApp haina revenue.
Exactly, kwa sababu ni point ambayo bado inaonyesha kwamba mbali na kukua kwake kimziki, kuna nyakati ambazo sasa hivi inampa shida katika mziki wake.
Yes.
Tukili hilo kwa sababu
Hilo liko wazi.
Katika hasira au maamuzi huwezi ukafanya maamuzi ya namna hiyo, au labda aseme tu kwamba ana kampuni nyingine ambayo anataka afanye nayo kazi katika kudistribute mziki, hivyo anatafuta pointi ya kuachana na Ziiki, hivyo anataka alazimishe kutoa hiyo ngoma ili Ziiki itakaposhusha hiyo ngoma basi yeye apate sababu ya kuachana nao, lakini kitu ambacho si sahihi katika nyakati za sasa hivi.
Yeah. Yeah, of course si sahihi kiukweli, kwa sababu itamkosti mwenyewe, sababu yeye atakuwa ndo chanzo cha kuingilia mkataba unavyotaka. Of course, na ndio maana nasema official issues zinaenda kwa document na umesaini kabisa kwamba makubaliano ni haya ni haya. Ukienda otherwise, ina maana ndo lazima mtu uhusike kulipa huo mkataba.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo ndugu yetu bwana atulie, kama anaona kampuni inateleza ajiulize, kwa sababu mziki inatakiwa ukue kama ambavyo unakuwa sasa hivi. Kila msanii anasimama na anasogea, mambo yanakuwa yanaenda kama ambavyo wengi wanatarajia kuona mziki unakuwa. Sio kuwa na shape ya piramidi, wawili wako juu wengine wako chini, hapana. Wakue wote kama ambavyo sasa hivi mziki unaenda.
Okay, bwana, shukran sana mwanangu wa Mili TZ. Bwana, ulikuwa na mimi John Michongo na Mili TZ tukikuletea infotainment za hapa na pale ambazo zimejiri sana siku ya leo. Bwana, hii issue tuione itaishia wapi, tuone je, Diamond alikuwa na wazo gani kulazimisha kufanya release ya hii ngoma wakati distributor wake hajawa tayari kumruhusu release hii ngoma. Tutafahamu. Na kama Diamond kweli alikuwa anahitaji kurelease ngoma, distributor ndo anazingua, tutafahamu. Na kama amekosewa pia tutafahamu. Bwana, baki na sisi JMTZ Media kama familia, kila siku tuko.